Mtazamaji na mfuatiliaji wa video hii, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Katika video hii tutakwenda kuongea imani juu ya uwepo wa wadudu wanaotoboa meno katika meno yako. Watu katika jamii zetu wamekuwa wakiamini kwamba meno yanatobolewa na wadudu na kwamba kuna wadudu fulani ambao wanakuwa katika meno hayo ambao ndio hao wanaokuwa wakitoboa meno. Lakini wengine pia wamekuwa wakionyesha wadudu hao baada ya kutema mate, yani wanatumia njia za kienyeji, wanawekewa dawa, wananyonya moshi au wananyonya dawa au mvuke unaingia katika mdomo, baadaye wanatema mate yale, wanatema katika maji na wanaona wadudu wengi. Sasa vitu vya namna hii vinakuwa vikiendelea kujenga imani katika vichwa vya watu kwamba hawa ndo wadudu wenyewe ambao wanakuwa wakitoboa meno. Kwa sasa inakuwa ni shida sana mtu kuamini, kuambiwa kwamba kinachotoboa jino moja kwa moja sio mdudu. Inakuwa ni changamoto sana. Lakini niseme kitu hiki kwamba ukitaka kuthibitisha kile ninachokisema, kama umewahi kufanyiwa huduma hii kwa waganga ukawaona wadudu kama viluilui, basi fanya hiyo hiyo kazi kwa mtu ambaye jino hata moja haliumi wala hakuna lililotoboka, utaona wale wadudu, na ndipo utagundua kwamba hawa wadudu hawahusiki kabisa na kutoboka meno. Na utafanya utafiti, utajua kwa nini hawa wadudu wanapatikana, wanatokea wapi. Kwa ni jambo la kushangaza, na niko katika research ya kuendelea kulifanyia ufumbuzi wa kutosha. Lakini mtu yoyote akifanyiwa huduma ile, wadudu wale wanaweza waonekane au wasionekane. Sasa ni vizuri usije ukawa na imani kwamba sasa wale wadudu wametoka katika lile jino, vitu vya namna hiyo anatoboa. Hapana. Ukweli ni kwamba hakuna mdudu anayetoboa jino moja kwa moja. Hakuna kabisa. Yaani hakuna mdudu anayetoboa jino moja kwa moja, isipokuwa tumejifunza katika video nyingine huko juu kwamba bakteria waliopo kinywani, kati yao kuna jamii fulani ya bakteria ambao wakila vyakula vya sukari wao wanazalisha asidi au tindikali kwa lugha nyingine ya Kiswahili, ambayo hiyo tindikali ndiyo inayokula jino. Hiyo tindikali ni reactive na calcium, ina react, inaungua au inaunguza calcium. Kwa hiyo sehemu ya jino, kwa sababu ni chemical reaction, ni reaction ya kikemia, kwa panabadilika tabia, panabadilika rangi hiyo sehemu, panabadilika ulaini, panakuwa laini zaidi. Kwa hiyo sasa unavyoendelea kutafuna ndivyo panavyo vielementi vidogo vidogo vinatoka, na kwa kadri ambavyo hiyo reaction huko kuungua kunashuka chini katika tabaka la ndani la dentine ambalo ni laini zaidi, kule ndani kunaungua zaidi. Kwa hiyo kunakuwa na jino ambalo limeoza laini kwa ndani, sehemu ya jino iliyooza na laini iliyoharibika. Kwa wakati unapoendelea kutafuna, basi panabomoka, linakuwa tundu. Lakini sio kwamba kuna mdudu ambaye anatoboa tundu moja kwa moja. Na katika video zingine tumejifunza kwamba jinsi mabaki ya vyakula yanavyobaki sehemu fulani, ndivyo na ambavyo bakteria wanakuwa wengi sehemu hiyo, ndivyo ambavyo watazalisha asidi kwa wingi sehemu hiyo, ndivyo asidi hiyo nyingi itavyokula calcium kwa kasi kubwa zaidi. Na kwa kadri panavyobadilika tabia, panavyoanza kubomoka, ndivyo panavyobakiza mabaki ya chakula kwa wingi zaidi. Na kwa kadri panavyobakiza mabaki kwa wingi, ndipo asidi itapatikana kwa wingi na reaction itaongezeka, kasi yake itakuwa. Mwisho wa siku jino litakuletea shida. Kwa ndo kitu ambacho huwa kinatokea. Lakini habari ya kusema kuna mdudu fulani anatoboa jino ni vitu ambavyo ni vya kufikirika na kiukweli havina uhalisia wowote. Sasa labda nikuthibitishie, kuna vitu ambavyo lazima uvitafakari. Cha kwanza, tatizo la meno kwa kawaida, tatizo la meno kutoboka huwa linarithiwa. Na ndiyo maana katika video zingine nilisema kwamba jino, meno sifa yake inarithiwa kwa mzazi au kwa ndugu, kwamba kuna watu ambao wanazaliwa meno yao yako resistant, Yaani meno yao yana calcium kwa wingi, yana phosphorus kwa wingi, yako vizuri, compacted, compaction ya madini ni kubwa, kwa hata reaction yake inakuwa ni ndogo. Lakini nikasema pia kuna watu ambao mate yao wanakuwa ni mengi kuliko wengine. Wingi wa mate unapunguza uwezekano wa jino kutoboka kwa sababu yale mate yana dissolve, yanaloweka, yanaondoa ile. Kwa sasa mtu anaweza akazaliwa akawa amelisi tabia ya uwezekano wa kuzuia kabisa jino lisitoboke kwa urahisi. Sasa kama kweli kuna mdudu anayetoboa jino, huu ugonjwa usingelisiwa. Isingekuwa kwamba mimi mama, mimi baba nina meno mabovu nimemrithisha mtoto. Kama kweli kungekuwa ni wadudu ndo wanaotoboa. Hichi kitu lazima ukitafakari. Lakini pia tatizo hili haliambukizwi. Kama kweli wangekuwa ni wadudu, wangekuwa wanaambukizwa hasa kwa wapenzi wanaokisi. Wadudu wanahamia kutoka mdomo mmoja kwenda mwingine, mtu anapata matatizo. Lakini utashangaa mke ana matatizo ya meno, mme hana. Mme ana matatizo ya meno, mke hana. Hawawezi kulisishana kwa sababu hawawezi kuambukizana kwa sababu hakuna wadudu wanaoambukizwa. Ni tatizo tofauti. Lakini pia kama ukiangalia tatizo la meno limekuwa tatizo kubwa zaidi katika maisha ya sasa hivi ukilinganisha na maisha ya zamani. Maisha ya sasa hivi tatizo la meno limekwenda kwa kasi, limekuwa kubwa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu teknolojia inakuwa. Kwa hiyo teknolojia inavyokuwa, maana yake matumizi ya vyakula asili yanapungua. Tunaanza kula matumizi ya vyakula vya kiwandani. Tunaanza kula sukari. Sukari tunaila sana. Sukari utaila kwenye chai, sukari utaila kwenye maandazi, utaila kwenye chapati, utaila kwenye mkate, utakunywa kwenye soda, utakunywa kwenye juisi. Yaani sukari sasa hivi mtu hawezi kushinda mpaka jua linazama hajala kitu ambacho ndani yake kina vielementi vya sukari lazima. Na sukari ndio inayosababisha bakteria wazalishe asidi ambayo inatoboa meno. Kwa sasa kama kweli wadudu ndio wangekuwa wanasababisha jino kuweza kutoboka, basi zamani na sasa hivi kusingekuwa tofauti. Kwa nini tatizo likuwe kipindi hiki cha teknolojia kuliko zamani? Kwa sababu sio kwamba wadudu zamani hawakuwepo, sasa hivi ndio wapo. Hapana, kwa sababu ya matumizi ya vyakula ambavyo tunatumia kwa sasa hivi. Lakini pia kuna meno hasa watoto ambayo huwa yanalika bila kutengeneza tundu. Mtoto hasa watoto wale ambao wanatumia maziwa ya ng'ombe, kwa sababu mara nyingi si yanakuwa na sukari ndani. Sasa ule unyonyaji huwa unafanya meno yao ya mbele hapa yanaungulia wale watoto. Na yanaungua yanakuwa meusi ila hamna tundu. Sasa swali linakuja, huyu mdudu ambaye anaonekana kwa macho amewezaje kufanya jino lioze wakati halijatoboka? Yaani make kwenye meno yenye matundu tungesema sawa, basi anatoboa, anapakua, anaingia kwenye shimo. Sasa haya watoto yanayopukutika tu, yaani limelika, limebadilika rangi, limeanza kupukutika, limeondoka. Sasa mdudu kafanyeje hapo? Ni vitu ambavyo vinafikirika na lakini pia tafiti zinaonyesha kwamba wanawake ndo wanaathirika sana na meno kuliko wanaume. Na hii ni kutokana na kwamba mwanamke kwanza wakati anapenda kula vya sukari kuliko mwanaume, lakini pia ana muda mwingi wa kushinda nyumbani, anaweza akawa anaonja onja vya sukari kuliko mwanaume. Lakini tatu, maandalizi ya vyakula kwa ajili ya familia yanafanywa zaidi kwa mwanamke. Anaweza akawa akaonja sukari wakati anaweka kwenye chai, akaonja kama imekolea, akaonja tena kwenye muda wa kunywa chai akanywa, wakati anaandaa uji wa mtoto napo akafanya hatua hizo hizo tena. Kwa utakuta kwa siku yeye amekula mara nyingi nyingi. Kwa ulaji wa mara kwa mara ulizalisha asidi mara kwa mara, mwisho wa siku jino lake linakuwa na urahisi wa kuweza kutoboka. Sasa kama kweli mdudu ndo angekuwa anasababisha, basi kusingekuwa tofauti kati ya wanawake na wanaume. Na kama wadudu ndio huwa wanatoboa jino, kwa hiyo nadhani dawa ingepatikana. Kwa nini hakuna dawa ambayo itazuia au kutibu moja kwa moja meno? Kwa sababu hayasababishwi na mdudu. La sivyo kungekuwa dawa ambayo ukinywa au ukiweka wadudu wanakufa. Lakini sasa hakuna vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo utakuta dawa yake inakuwa ni kufanya kuziba jino, kufanya root canal, kupaka dawa ambazo zina fluoride kwa ajili ya kurudisha fluoride, kurudisha ile calcium, kufanya meno yako yawe imara zaidi, vitu vya namna hiyo. Lakini hakuna dawa utasema unakunywa ili uue wadudu upone kama unavyokunywa kwa ajili ya malaria. Na wale wadudu wanavyoonekana, jinsi watu wanavyowaona katika maji ni kama viluilui. Wale wadudu wasingekuwa na uwezo wa kutoboa jino kwa urahisi na kufanya jino hadi linabadilika rangi linakuwa jeusi. Wale wadudu kwanza ni laini, hawana uwezo wa kufanya vitu vya namna hiyo. Ni wadudu wanaoonekana kwa macho, hawana uwezo wa kufanya vitu Ambavyo vinaweza vikawa viko namna hiyo. Jino ndo kiungo kigumu kuliko viungo vyovyote katika mwili, yaani ndo kiungo kigumu kuliko kiungo chochote katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo kwa ujumla hizi zote zinakuwa ni imani potofu. Haya maswali ukijihoji unaweza ukaamini kabisa na ukanielewa kabisa kwamba si kweli kwamba kuna mdudu anayetoboa jino, lakini hizi ni imani zinazotengenezwa na kweli zimewakaa watu kweli kweli, lakini siku wakielewa ukweli basi hawataachana nazo na watasaidiwa zaidi. Nashukuru sana kwa kuweza kunisikiliza. Endelea kufuatana nami katika video ambazo naendelea kukuletea. Asante sana.